Unajua maisha yanafundisha.
Okay.
Mimi ni mcheshi sana. Kukaa na watu kupiga story hivi ndio masuala yangu. Na toka shule mimi nilikuwa na uwezo wa kuwatuliza wanafunzi wenzangu nikaongea mwenyewe. Washikaji hivi tumetoka tumechill sehemu, mimi ndo nakuwa nabonga sana. Yaani mimi nilikuwa najua kila kitu. Sema wale wajuaji ndo nilikuwa mimi.
Okay.
Na ile kuzaliwa Nyogo hivi nadhani mnaelewa.
Okay.
Kwa hiyo washikaji kutokana na kukaa pamoja hivi nikawa nawachekesha sana. Wakawa wananiambia, "Ah, sasa Metu si unanisikia mitandaoni?
Sio
Mbona unaweza sana?" Na kipindi hicho alikuwa anapenda sana kuniita comedian. Mbona unaweza sana comedian? Na walikuwa wananiita mtu wa system. Kwa sababu yani nilikuwa najua kila kitu.
Okay.
Yaani hata ukiniuliza masuala sio ya mimi nini.
Ya siasa.
Hata kama sijui naweza nikapita nazo. Kwa akawa ananiambia hivyo. Kwa muda ulipokuzidi kwenda, ile kitu ilianza kuniingia kichwani kwamba watu wananiambia ni
Kwamba mbona kama dini hili.
Kwamba watu wananishauri niingie mtandaoni. Kwa hiyo unajua watu wakisema sana kitu lazima na wewe kitaingia akilini.
Okay.
Kwa hiyo ilipoanza kuniingia akilini, mwanzo nilikuwa na dance. Ukifuatilia clip kwenye TikTok account yangu hata Instagram, kule chini kabisa utakuta nacheza. Sasa niliwaza kucheza tu haitoshi. Watu wanacheza sana na watu wameshatengeneza majina kwenye kudance.
Okay.
Kwa hiyo I have to find something the best one. Nikawaza kwenye kuongea kwamba kwa nini siwe na speech. Na mwanzo ilikuwa naanza tu kwa kushauri shauri hivi. Inaweza nikawasha kamera, nikashauri vijana, nikawasha kamera. Hivyo yani ndio mwanzo ilikuwa hivyo.
Okay. Hapo sasa tunamtafuta mtu ambaye tuko naye sasa hivi, si ndio? Hili jina nani alikupa?
Jina Dr. Methwell nili make mwenyewe. Mimi naitwa Metusela Wilson.
Okay.
So nilichukua zile
Zile alama za kwanza zile.
za kwanza zile kwenye Meth, then kwenye Wilson nikachukua ile Will. Kwa nilipounga ikawa ni Methwell.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nikachukua ile Methwell and then hii doctor ilikuja ikakaa baada ya kuwa nafanya kazi pale hospitali.
Sawa. Na unajua mwanzo mpya siku zote unakuwaga na aidha wepesi ama ugumu, si ndio? Kwa upande wako ulisimama upande gani? Kwenye wepesi au kwenye ugumu?
Safari ilikuwa ngumu, haikuwa rahisi. Yaani safari ilikuwa ngumu sana. Kutoka kule ambapo nilikuwa mpaka hapa nilipofika.
Okay.
Yeah, ilikuwa rahisi.
Ehe, mwanzo ulikuwaje sasa?
Mwanzo nilikuwa nafanya nilianza kwenye masuala kama ya kushauri. Baadaye nilipotoka hapo nikaja ni kwenye masuala ya kuponda ponda. Mimi kama